La yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana. Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Jubilei Iringa.
Imani, matumaini na mapendo.
Imani, matumaini na mapendo.
Jubilei Iringa.
Naadhimisha sherehe siku ya leo kutukuzwa kwa msalaba, ambapo juu yake umetundikwa wokovu wa ulimwengu. Katika sherehe hizi za kutukuzwa kwa msalaba, tunaendelea kuongozwa na masomo yaliyotangazwa katika adhimisho hili la misa takatifu. Katika wazo kuu lisemalo kwa Mungu hakuna kuchelewa. Ndugu zangu, katika kitabu cha Hesabu tunaona wana wa Israeli ambao wanalazimisha mambo yaende. Wapo na njaa, wapo jangwani, wanaanza kumlazimisha Musa na kumnungunikia Mungu kutokana na njaa iliyowakumba. Wanataka majibu ya haraka, lakini hawakupata majibu ya haraka. Wao wakaamua kufuata miungu mingine katika kupata majibu ya haraka. Mungu anawaadhibu kwa kutuma nyoka wa moto kwa kitendo cha kutaka majibu ya haraka na wao kufuata miungu ya uongo. Wengi wanang'atwa na hawa nyoka wa moto halafu wanakufa, lakini waliokuwa wakisalia salia wanaanza kumuomba Musa, tumekosa, tunaomba utuombee kwa Mungu, tunateketea, tunaisha, kitendo tulichokifanya si sawa sawa. Musa anamuomba Mungu. Mungu anamwamuru Musa, tengeneza nyoka wa shaba, na yeyote atakayeumwa na nyoka huyu wa shaba na kumtazama atapata kuokoka. Ndipo wale walioumwa na nyoka wa shaba na kumtazama wakapata kuokoka. Kwa sababu gani wana wa Israeli waliangamia? Ni kwa kutaka majibu ya haraka. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, hata sisi wakati mwingine tumejikuta tukitafuta majibu ya haraka. Tunapokumbwa na matatizo tunaona kama Mungu hayupo na tunataka Mungu atujibu kwa wakati ule ule. Tumekosa subira, na pengine tukiona kwamba yale tuliomba kwa Mungu tumeshindwa, tunaamua kugeukia miungu mingine, tunaenda sehemu nyingine ambazo pengine tunategemea kupata msaada wa majibu yetu ya haraka, lakini mwisho wa siku bado hatupati majibu yale ambayo yanaridhisha. Na pengine kwa kutaka majibu ya haraka huko tunakokwenda, pengine hata kwenda kwa waganga, kule kule tunapata adhabu nyingine. Mungu anaamua kutupa adhabu, pengine tunapata kikwazo kingine kikubwa zaidi. Ndugu zangu, somo hili linatukumbusha na kutufunza tusitafute majibu ya haraka. Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Mungu anajibu kwa wakati wake, sio vile ambavyo sisi tunataka. Mungu anajibu kwa wakati wake. Kwa hiyo tumwache Mungu ajibu kwa wakati wake, tusimlazimishe katika haraka haraka zetu.
Mungu anapojibu kwa wakati wake, anakupa subira wewe kuendelea.